Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi nyote mlioko hapa, wanafunzi na walimu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii ya kuyafungua rasmi madarasa haya ya skuli hii ya msingi na ile ya sekondari pale katika eneo hili. Nichukue fursa hii kuwashukuru mkandarasi wetu, amefanya kazi nzuri, chuo cha mafunzo. Nikupeni siri tu kwamba tulipotoa zabuni ya ujenzi wa madarasa, watu walioomba kujenga madarasa haya walitaka fedha nyingi sana. Tukasema hapana, tuwape vikosi vyetu vya SMZ, na kwa mkoa huu wakateuliwa chuo cha mafunzo. Kwa hivyo leo niko hapa, nataka niseme hadharani, nimeridhika na kazi iliyofanywa na chuo cha mafunzo. Madarasa mazuri yametekelezwa kwa muda unaotakiwa na kwa gharama nafuu mno. Nawashukuru sana. Sasa ndugu zangu, kwenye elimu kuna mambo kadhaa ambayo tunataka tuyarekebishe. La kwanza ni miundombinu, na tunapozungumzia miundombinu maana yake ni madarasa, ofisi za walimu na vyoo. Kwa hivyo tuko katika mpango wa kuendelea kuyajenga madarasa haya. Bahati nzuri fedha hizi za ahueni ya Uviko imetusaidia pakubwa katika ujenzi wa madarasa, lakini kama mlivyosikia hapa, bado tunahitaji fedha nyingi za kuendelea. Madarasa ya zamani ukiyatazama tu unayaona kabisa kwamba muda wake tayari umepita, inabidi yarekebishwe au yajengwe upya. Kwa hivyo tunachukua fursa hii kusema kwamba hizi bilioni 230 zilizoingizwa na Uviko, serikali itatafuta kiwango kikubwa zaidi ya hicho tukisambaze katika miradi kama hii, ili tuwe tuna awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa, vituo vya afya, maji, umeme na kadhalika. Kwa hivyo nashukuru kwamba hapa tulipofika si padogo, pametuonyesha kwamba kumbe tukisimamia miradi hii tunaweza tukarekebisha miundombinu katika maeneo mbalimbali. Nawashukuru sana chuo cha mafunzo kwa kazi nzuri, na nataka niwaambie, namwambia waziri wa elimu, huyu mkandarasi anayetuhangaisha kwenye vyoo, msiendelee kumbembeleza, mfukuzeni, wapeni chuo cha mafunzo. Haiwezekani mtu akapewa kazi, muda unakaribia kufika, yeye anatoa tu visingizio. Huyu sio wa kubembeleza, huyu wa kufukuza tu mara moja. Wapeni chuo cha mafunzo wakamilishe kilichobaki.